Jina langu mimi naitwa Agnes Atanasi Chilulumo, mwenyekiti wa Baraza la Wanawake mkoa wa Songwe. Lakini pia mimi ndiye mtiania wa nafasi ya makamu mwenyekiti Baraza la Wanawake Taifa. Mimi nimeamua kutia nia kugombea hii nafasi. Nina mambo kadhaa ambayo nimetamani kama endapo nitapata ridhaa ya kuwa makamu mwenyekiti wa Baraza la Wanawake ambayo naweza nikaenda kuyafanya kazi, kuyatendea kazi. Jambo la kwanza, mimi nimeona nigombee hii nafasi kwanza kabisa kuhakikisha kwamba naleta umoja na mshikamano ndani ya baraza letu la wanawake, lakini pia jambo lingine kuhakikisha wanawake kutokana na siasa ambazo tumeendelea kuzifanya kwenye kipindi hiki ambacho tumekuwa na wakati mgumu wa kisiasa. Mimi natamani nizunguke nchi nzima kwenda kuhamasisha wanawake, pamoja na kwamba wamevunjika moyo wa kisiasa, niweze kwenda kuwatia moyo kuhakikisha kwamba hawakati tamaa kulipigania haki, kupigania haki katika taifa hili. Lakini pia jambo lingine nihakikishe kwamba wanawake hawa wanaleta heshima kubwa ndani ya chama chetu, kwa sababu baraza la wanawake ndio baraza pekee ambalo linategemewa kwenye taasisi hii ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo kwa kuwa baraza la wanawake ndio baraza pekee linalotegemewa kwa nguvu kubwa kuhakikisha kunakuwa na nidhamu ndani ya baraza, lakini ndani ya viongozi sisi kwa sisi, nitahakikisha hayo mambo yote nayasimamia kama kiongozi, nikipata ridhaa kuhakikisha kwamba nasimamia wanawake, kuleta heshima kwa viongozi, baadhi ya viongozi kwa viongozi, lakini na mambo mengi ambayo nitazunguka nchi nzima kuhakikisha nahamasisha kila mwanamke anakuwa na hali ya kiuchumi, na shauri kwamba kila mwanamke awe na hali ile ya uchumi ambayo itamuwezesha kufanya siasa zake kwa uhuru. Mimi lengo langu kubwa ni kuhakikisha baraza la wanawake linakuwa na ustawi mkubwa sana, ingawa tunatofautiana mitazamo kwa upande wa maslahi ndani ya chama au mtu akigombea hii nafasi kwa maslahi yake mwenyewe. Mimi binafsi siamini katika hilo, kwa sababu shughuli hizi za chama na shughuli hizi za baraza nimekuwa ni mfuasi wa kuzifanya muda mwingi sana na kuhamasisha wanawake kuhakikisha wanakaa katika mkao wa kuweza kukitumikia chama lakini pia baraza. Kwa hiyo mimi niseme tu, ndugu mwandishi wa habari, kwamba mimi binafsi siko kimaslahi ya kwamba najileta hapa kuomba kugombea hii nafasi kwa sababu nina maslahi fulani ambayo nayategemea kwenye hiki chama. Huko nyuma mimi nilishawahi zungumza kwamba kama kuna fursa yoyote ile ambayo inaweza ikatokea ndani ya chama kwa upande wa baraza la wanawake, kwa mfano kama mimi, nia yangu inaweza ikatokea tu kama fursa tu, au inaweza ikatokea tu kama Mungu ameamua kwamba uwe kiongozi, kwa sababu kama shughuli hizi za chama na shughuli hizi za baraza mimi binafsi nimezifanya mara nyingi na muda mwingi nimekuwa nikifanya kwa moyo hizi shughuli. Kwa hiyo mimi ni nia yangu na ni moyo wangu na uhakika wangu na jinsi ninavyopenda chama changu. Kwa hiyo nina wito wa kulitumikia baraza Tanzania. Nimetumika ndani ya jimbo la Tunduma, nimetumika ndani ya mkoa wa Songwe, na sasa nahitaji nikatumike kwa taifa zima. Kwa hiyo niwaombe wapiga kura wote wa Tanzania nzima kwa ujumla, BAWACHA wote, viongozi wote ambao ni wajumbe, wakaweze kunipatia kura ili niweze kuwatumikia. Ninaamini kwamba nikiwa kiongozi pale tutashauriana na viongozi wenzangu kuhakikisha heshima ndani ya baraza letu linakuwepo pasipo kubaguana kwa levo ya mtu na kwa jinsi ambavyo mtu mwenyewe alivyo. Mimi natamani wote tukawe sawa kama viongozi na nidhamu kubwa kwenye baraza hii ikaonekane.